Dalili ya mwisho ni kupoteza hamu ya maombi ya kiroho. Dalili ya kuwa mtu amepungukiwa na neema ya Mungu, yaani utajiangalia tu, je, wewe maombi yako yanaongezeka au yanapungua? Ulikuwa unaomba sana masaa 2, ulikuwa unaomba sana. Je, nani aliyekuzuilia usipige hatua hizo? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema Mungu, unaweza ukalaumu, lakini ni wewe mwenyewe. Jiangalie kwanza maisha yako na Mungu. Haleluya. Anasema mtiini Mungu, mpigeni shetani na atawakimbia. Kama shetani kuna sehemu ya maisha yako anakuweza, maana kuna utii uliopunguza mbele za Mungu. Kama kuna sehemu naona ni kama mambo hayaendi tena kwa muda mrefu, maana yake kuna sehemu imepunguza utii kwa Mungu, haiwezekani. Ulikuwa umeishi katika neema kiasi ambacho umefunguliwa, pengine Mungu akaanza kubariki. Ni kipi kilichopunguza neema ile? Kuna sehemu haujatii. Maana yake unavyoendelea kutii ndivyo neema ya Mungu inazidi kuongezeka katika maisha yako. Ukikosa kuendelea kutii, utakaa katika maisha yale yale, na ukikaa katika maisha yale yale, majaribu yatakayokuja makubwa zaidi ni vigumu kuvuka.